الحمد لله رب العالمين الذي خلق فسوى وقدر فهدى. نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن الله سبحانه وتعالى أمر الناس جميعا أن يتقوا، فقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. معاشر المسلمين، enyi kongamano la Waislamu, fi hadhihi al-lahadha natawasa an taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huu muda mfupi tulojaliwa na Allah subhana, tuhusiane kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, hakika huu ucha Mungu ambao tunahusiana ni miongoni mwa sababu ambazo zitakazotuokoa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutaokoa wale ambao watakaokuwa wamemcha Allah subhana, bimaana wale ambao watakaokuwa wamekatazika na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakafata maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakaenda sambamba na maelekezo ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Hao ndio ambao watakaokolewa na moto wa Allah subhana. Wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, na ndani ya jahannam tutawaacha wale ambao walidhulumu nafsi zao, bimaana hawakumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hawakukatazika na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wacha Mungu na tuweke mbali na wale ambao wamedhulumu nafsi zao. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika miongoni mwa mambo ambayo alayhi salatu wassalam aliwahusia masahaba zake pamoja na umma wake kwa ujumla ni juu ya swala zima la kutumia umri mlokuwa nao kabla haijafika mahala mkajuta, kabla haijafika mahala mkatamani kurejeshwa umri mtakaokuwa mmepoteza, na ilhali haitowezekana tena kupata umri huo. Yajri dhalika alayhi salatu wassalam akawa amewahusia masahaba zake pamoja na umma wake kwa ujumla juu ya swala zima la kutumia huu umri tulokuwa nao katika kufanya matendo ya khairati kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika huu umri mliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni neema kubwa miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kawaneemesha waja wake. Hal kadhalika, na ndio mali kuu ambayo kapewa mwanadamu katika haya maisha yake ya dunia. Lidhan, yeyote yule ambaye atakayewekeza umri wake katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala na akawekeza umri wake katika kufanya matendo mema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faza fawzan adhima, mtu huyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amefuzu tena kafuzu kukubwa. Walakin man adha'ahu fi llahi wal batil, yule ambaye atakayepoteza umri wake katika mambo ya upuzi, bimaana akawa ameupoteza umri wake katika kufanya mambo ambayo hayana natija mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayana faida kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad khasira khusrana mubina, mtu huyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amepata hasara iliyokuwa ya wazi. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, laqad akhbarana Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabih, kwa hakika Allah subhanahu ametukhabarisha ndani ya Quran An hali alladhina dayya'u umrahum fi ma'siyati llah, kunako na hali watakayokuwa nayo wale ambao watakaokuwa wamepoteza umri wao katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ndani ya Quran kuna habari nzito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaelezea hali watakayokuwa nayo wale ambao watakaokuwa wamepoteza umri wao katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Rabbuna subhanahu wa ta'ala akiwa anatuelezea hali watakayokuwa nayo watu hao, anasema wahum yastarikhuna fiha rabbana, watu hao baada ya kuwa shatiwa ndani ya jahannam wanapiga ukelele, yastarikhuna fiha rabbana ay yatasayahuna, wanapiga ukelele, wayaghithuna, na wanamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Yaqulun, watu hao wanasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana akhrijna na'mal saliha, wanamnadi Allah subhanahu wa ta'ala wakimtaka watoe katika ile adhabu ambayo kawapatia kwa kusema akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ewe Allah subhana, tunakuomba ututoe katika hii adhabu umetupatia ili tuweze kufanya matendo mazuri, matendo ambayo si ya mwanzoni ambayo tuliyafanya. Angalia watu hawa wanakiri madhambi yao, baada dhalika wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada wa kutolewa katika ile adhabu ambayo amewapatia. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia katika hali ya kuwauliza na katika hali ya kuwakatalia, atawaambia awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, nyinyi ambao mnataka mtolee katika hii jahannam, hivi je, hatujakupatieni umri wa kutosha? Mlivyokuwa kule ulimwenguni tulikupatia umri wa kutosha, na akawa hajakumbuka yote yule katika nyinyi. Ndugu zangu Waislamu, ifahamike ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kabla tujazaliwa tayari kashatuandikia umri ambao tutakaoishi nao katika maisha yetu ya dunia. Naam, kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaandikia kwamba umri watakaoishi nao katika maisha yao labda itakuwa ni kuanzia miaka 15, baada ya miaka hiyo wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine Allah subhana kawaandikia ya kwamba watadumu ndani ya miaka 16, wengine 17, wengine 18, wengine 19, wengine 20. Baada ya miaka hiyo wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hao ndio ambao wamepewa umri mfinyu katika maisha yao. Halikadhalika, na kuna wengine ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawaandikia ya kwamba umri ambao watakaodumu ndani yake itakuwa ni kuanzia, itakuwa ni miaka 50 mathalan. Baada ya miaka hiyo wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine Allah subhana kawaandikia kwamba watadumu ndani ya miaka 50, baada ya miaka hiyo wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. So hivyo tu, bali kuna wengine Allah subhanahu wa ta'ala kawaandikia ya kwamba umri ambao watakaodumu nao katika maisha ya dunia itakuwa ni miaka 70, 80 na kuendelea. Baada ya miaka hiyo wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuta wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawaandikia umri mfinyu katika maisha yao, hao ndio ambao walitambua thamani ya umri wao. Ilivyokuwa ni hivyo, wakatumia umri wao katika kwenda sambamba na maelekezo ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, wakatazika na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja kwamba walipewa umri mfinyu katika maisha yao, lakini hao walitekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hao ndio ambao wamefaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio ambao wana saada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ndio ambao watakaoingizwa katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hal kadhalika hao ndio ambao watakaotizama uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la kusikitisha, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawaandikia umri mrefu katika maisha yao, umri waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala waliutumia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, umri waliopewa na Allah subhana waliumalizia katika kucheza michezo ambayo haina faida kwa Allah subhana, katika kucheza michezo ambayo imekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Umri waliopewa na Allah subhanahu waliumalizia katika kufanya miamalati ya riba, waliumalizia katika kusikiliza miziki na kuwasapoti wale waimbaji wa miziki. Bila shaka na hao ndio ambao watakaokuwa na muomba Allah subhanahu wa ta'ala watolee katika ile jahannam ambayo atakuwa amewapatia Allah subhanahu wa ta'ala. Swali lake alitobadilika, atawauliza watu hao, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Ud'u rabbakum. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ba'd. Ndugu Islam, wale ambao watakaokuwa wamepoteza umri wao katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, watakapokuwa washaingizwa ndani ya jahannam, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatoe katika ile jahannam kwa madai yao ya kwamba wanaenda kutengeneza matendo mema yasiyokuwa yale ya mwanzoni ambayo waliyafanya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawakatalia, atawauliza watu hao, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkar fihi man tadhakkar, ninyi ambao mnalia mnataka mtolee katika hii adhabu tuliyokupatieni, hivi je, hatujakupatieni umri wa kutosha na kawa hajakumbuka yote yule katika nyinyi? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala watu hao ataendelea kuwakumbusha kwa kuambia, wajaakumun nadhir. Hal kadhalika, sio kwamba tulikupatia umri tu peke yake, la hal, bali alikujieni mwonyaji. Naam, huyo mwonyaji kazi yake ambayo alikuwa anaifanya, alikuwa anakuonya kutokamana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Hal kadhalika, na anakutolea bishara kuna mambo mazuri ambayo mtakapokuwa mmeyafanya itakuwa ni sababu ya nyinyi kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Saad rahimahullah anasema wakati anaitafsiri kauli hii, anaweka wazi maana yake, anasema ay wa awsalna ilaykum an-nadhra, maana yake ni kwamba tulikuleteni nyinyi mwonyaji, wabtalainakum bisarrai wadharra, kupitia mwonyaji huyo tukawa tumekupa mitihani katika hali ya shida na hali ya raha, litunibu ilaina, ili muweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yanja fikum al-indhar, pamoja na hivyo mkawa mjanufaika kutokamana wa mwonyaji ambao tulikuletea. Walam tufid fikum mau'idha, na ile mauidha mlokuwa mkiaidhiwa mkipewa mkawa mjafaidika na mauidha hayo. Sasa mlivyokuwa katika hali hiyo, wakharna ankum aluquba, tukawa tumekuchelewesha nyinyi kukuadhibu, bimaana tukakupa muda kidogo kidogo, huenda mkarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkazdadi nia zenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkafanya istighfar kwa Allah subhanahu, mkaomba toba kwa yale ambayo mlimkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hivyo maladhati ya dunia ilikudanganya, mkakumbwa na shaitan, hatta inqadat ajalukum, mara tu ule muda wenu mlokuwa mmepangiwa na Allah subhanahu ukawa umekatika, umeisha. Watammat a'marukum, na umri wenu mlokuwa mmeandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukawa umetimia. Warahiltum an daril amkan, kilichofuatia mkasafiri kuelekea nyumba ya milele. Biashari halat, wakati mnasafiri kuelekea katika nyumba hiyo, mlisafiri katika hali ambayo sio nzuri, katika hali ambayo hairidhishi. Wasaltum ila hadhihi dar, mkawa mmefika katika nyumba ya milele, darul jazai ala amalikum, nyumba ya malipo yenu kutokamana na yale ambayo mliyafanya huko ulimwenguni. Saaltum raj'a, sasa baada ya kuta hali sio shwari, hali ni tete, hali ni mbaya, mnaomba Allah subhanahu wa ta'ala akurejesheni huko mlikotoka. Wanashangaa watu hawa kwa vile vitimbi ambavyo mmevikuta kule, kwa zile adhabu ambazo mmezikuta kule. Lakini pamoja na kushangaa kwao na kutaka warejeshwe huko walikotoka, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, na akiwa anamalizia kauli yake kuambia watu hao, fadhuku fama lidhalimina min nasir, ionjeni adhabu hii ambayo mmepewa. Kwa hakika yote yule ambaye atakayekuwa amedhulumu nafsi yake siku kama leo, bimaana Siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa shamtia ndani ya adhabu, abadan abada hatuweza kumpata mwenye kumnusuru kutokamana na adhabu hile. Ahbabana fillah, enyi vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika huu umri mlokuwa nao ni nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni nafasi ambayo ndani yake imekusanya nguvu, ni nafasi ambayo ndani yake imekusanya ucheshi. Ilivyokuwa ni hivyo, Maimuna bin Mihrana rahimahullah akawa amewanasihi wale ambao wana nguvu katika umri wao, wale ambao wana nafasi hiyo. Akasema Maimuna bin Mihrana, ya maashara shababa, enyi kongamano la vijana, quwwatkum, hizo nguvu zenu mlizokuwa nazo, ij'alu wa fi shababikum, zijalieni katika ujana wenu, wanashatikum fi ta'ati llahi subhanahu wa ta'ala, na ule uchangamfu wenu mliokuwa nao basi wekezeni katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana changamkieni katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maimuna bin Mihrana rahimahullah faawsahum biistighlali quwwati shababihim, akawa amewanasihi vijana watumie nguvu zao katika kuyaendea mambo ya kheri, watumie nguvu zao katika kuyafanya mambo ambayo yana manufaa, watumie nguvu zao walizokuwa nazo katika kuyaendea mambo ambayo itakuwa ni sababu ya wao kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala Maimun, kisha Maimuna baada ya kuwa ashawaambia vijana akasema tena akiwa anawazungumzisha wazee akasema, ya ma'shara shuyukh, na enyi wazee ambao tayari mshatoka katika marhala ya ujana, nyinyi mnaitwa wazee, hata mata tantadhiruna wala tastaghiluna hayatikum. Maimuna bin Mihrana nakuulizeni, mpaka lini mnangojea na wala huo uhai wenu mliokuwa nao hamjishughulishi kuna kufanya matendo ya khairati? Huo uhai wenu mliokuwa nao hamutumii katika kufanya mambo ya manufaa, bali uhai wenu mliokuwa nao utumie katika kufanya matendo mema, utumie katika kufanya istighfari kwa Allah, utumie katika kuomba toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, uzee wenu mliokuwa nao ndio sababu ya nyinyi msiyafanye matendo ya khairat? Je, uzee wenu mliokuwa nao ndio sababu ya nyinyi msikurubia ibada za Allah subhanahu wa ta'ala? Je, uzee wenu mliokuwa nao ndio sababu ya nyinyi msitubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala? La, jambo aliko hivyo, bali huo uzee wenu mliokuwa nao utumie katika kuyaendea mambo ambayo yana khairati ndani yake, mambo ambayo itakuwa ni sababu ya nyinyi kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Maimuna kule aliwahusia vijana watumie nguvu zao, na hapa anawahusia wazee watumie uhai wao waliobaki nao, kwa sababu nyinyi wazee hapo mlipofikia mmefikia hatua ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hali ndio hivyo, lazima huwa wenu mliobaki nao mutumieni katika kufanya mambo mazuri, mutumie katika kufanya mambo ambayo mtakapokuwa mmeyafanya basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Kisha nakuhusia ewe kijana, au nawahusia enyi vijana, mshughulike na haya maisha waliopewa, mshughulike na hii miaka waliopewa wazee wenu, mkashindwa kuyafanya matendo ya khairati kwa kusema nitafanya jambo hili nikifikia umri aliopewa mzee wangu. La, mambo yako hivyo, hii nitafanya ni miongoni mwa maangamivu ambayo yaliwaangamiza vijana waliokuwa wengi. Al-Hasan al-Basri rahimahullah anasema, iyakum wat-taswif, enyi vijana kaeni mbali na at-taswif, bimaana sawfa af'al kadha, sawfa atubu, sawfa uhafidhu ala as-salat. Kijana utakapokuwa una muda wako mzuri, kijana utakapokuwa una nafasi yako nzuri, kijana umri uliokuwa nao basi utumie katika kufanya jambo ambalo litakunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiseme nitafanya nikifikia umri aliokuwa nao mzee wangu. La, una wakati mzuri wa kufanya toba kwa Allah subhana. Tubia hapa hapo, usianze kusubiria ya kwamba mimi nitatubia endapo nitafika umri fulani, mimi nitaanza kuswali swala tano endapo nikifikia umri fulani. La, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut.
Wala hakuna nafsi ambayo inajua ni ardhi gani tafia au ni wakati gani takufa. Ikiwa ndo hivyo, yatupasa tujiandae kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu umri tuliokuwa nao, huu umri ambao ndani yake umekusanya nafasi nzuri, huu umri ambao ndani yake umekusanya nguvu, basi tuutumie katika kuyatengeneza matendo ya khairat kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusingojee, tusiweke nitafanya nitafanya hii nitafanya. Al-Hasan al-Basri anasema iliwaangamiza vijana waliokuwa wengi kabla yenu. Ya maashara shababa, enyi kongamano la vijana, wa ya maashara shuyukh, na enyi kongamano la wazee, la yaghurannakum alhayatu dunya, yasikudanganyeni haya maisha ya dunia. Hadhihi dunya tafna wa tazul, hii dunia inaisha na kuondoka thamani yake. Wayabqa wajhu Allah subhanahu wa ta'ala, uso wa Allah subhanahu huo ndio ambao unabakia. Ikiwa hali ndio hivyo, yatupasa tujiandae kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuyatengeneze matendo yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tutakapokuwa tumefanya hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutafaulu. Hal kadhalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa tuna thamani kubwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Barakallahu bi husni istima'ikum.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.